الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumwombea sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naitumia fursa hii kuinasihi nafsi yangu na kuwanasihi ni nyote juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye. Kama mtakuwa mna kumbukumbu, mtakumbuka kwamba kwenye khutba ya Ijumaa iliyopita tulizungumzia suala la malezi kwa watoto na umuhimu wa suala hili kutokana na umuhimu wa kipindi cha utoto katika maisha ya mwanadamu. Kikipotea kipindi hiki bila ya kupatikana mwongozo, kwa kukosekana waongozaji, basi mtu anakuwa amepoteza sehemu kubwa sana katika umri wake na amepoteza sehemu muhimu sana ya umri wake, kwa sababu sote sisi tunapohesabu umri wetu hatuanzii 15 au hatuanzii 20. Utaulizwa ni miaka mingapi, utasema na miaka mathalan 40, wachanganya na ile 15 ya utoto, kwa sababu ni sehemu katika umri wako na ndiyo sehemu anayojengwa mwanadamu. Sasa jambo hili tukalizungumzia, lakini tukaweka ahadi ya kwamba Ijumaa hii na nyingine zitakazofuatia tutakuja litazama suala hili ni masuhulia ya nani. Hivyo ilikuwa kwamba katika hutuba yetu ya leo tuanze kuwataja wenye masuhulia na majukumu ya kumsimamia mtoto mpaka afikie hadu tamam, kiwango cha ukamilifu, ukamilifu wa kibinadamu. Lakini kwa munasaba wa siku hizi tulizo nazo, sitaweza kulizungumzia suala hili kwa sababu kama mnafahamu kwamba tuko katika mwisho mwa mwaka wa 2013 miladia, Na huku mwishoni kuna mambo mengi sana, na baadhi yake tukiapa muda mpaka wiki ijayo itakuwa yashapita. Kwa tumeona katika munasib, jambo munasib lenye kunasibiana na wakati ni kuzungumzia kuhusu kadhia zilizopo katika kipindi hiki. Kwa hiyo katika khutba ya leo tutazungumzia hukmu alihtifali biidi almiladiya wa ra'si sana almiladiya wa ra'si sana almiladiya, hukmu ya kusherehekea sikukuu inayoitwa sikukuu ya Christmas, kadhalika kusherehekea mwaka mpya katika Uislamu, kwa sababu sisi tunazungumza mambo haya ndani ya dini yetu yanayowahusu Waislamu na mwongozo wa dini yao, ili Waislamu wajue kwamba dini yao inawaelekeza nini katika mambo kama haya, mambo kama haya na mfano wake. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imewekwa na Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maagizo yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayefuata maagizo hayo na utaratibu huo anakuwa Muislamu wa sawasawa, na atakayehalifu maagizo hayo, akienda kinyume na maagizo hayo na mafundisho hayo, basi Uislamu wake utapungua kwa kadiri ya kile anachokikhalifu, kwa kadiri ya kile anachokipinga au kwenda kinyume na hicho, kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini mambo yote yanayotuzunguka ndani ya mwaka mzima na maisha yetu kwa ujumla, Uislamu umeyazungumzia, ima kwa ujumla au kwa ufafanuzi moja baada ya jingine. Iliyobaki kwa Muislamu ni kujua tu kwamba mimi natakiwa niwe katika hali gani katika kulikabili jambo hili, hili lanihusu au hili halinihusu. Na wala isichukuliwe kwamba Waislamu wakizungumziwa dini yao katika baadhi ya mambo ambayo yanapingana na dini nyingine kwamba huo ni uchochezi. La, kama kila jambo litaachwa Waislamu wasiambiwe kwa sababu litaonekana ndio kwenye sura ya uchochezi, basi dini itakufa, kwa sababu dini ya Uislamu yapingana na dini nyingine kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hiyo kile utakachokizungumza itakuwa ni dhidi ya dini nyingine, na ushahidi wa hilo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, inna dina inda Allahi lislam, kwa hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Maneno haya yanapingana na mtazamo wa watu wengine kwamba dini zote sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wewe ukishika njia hii na yule kashika njia ile, nyote nyinyi njia yenu moja. La, katika Uislamu hilo halipo. Inna dina inda Allahi lislam, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu pekee. Kwa maana kwamba mtu atakapomwabudu Allah kupitia dini nyingine yoyote isiyokuwa Uislamu, huyo atambuliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa min alkhasirin, kama anavyosema Allah jalla wa ala, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi lakhirati min alkhasirin. Na yule anayetaka usiokuwa Uislamu aufanye kuwa ndiyo dini, huyo hatakubaliwa, na yeye huko akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Huo ndio Uislamu na hayo ndio mafundisho yake. Kwa hiyo yasije yakachukuliwa kwamba haya ni mafundisho ya uchochezi, inakuwaje azungumze mambo kama hayo ya kadha wa kadha. La, sisi tuna dini yetu na dini yetu ina mafunzo. Labda mtuambie sasa Uislamu basi, alafu mtupangie ule Uislamu mnaotaka nyinyi wa kuufuata, kwamba fateni Uislamu, wala hatuutaki sisi. Tunataka Uislamu huu uliokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unaotupa maelekezo haya yafuatayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake Ametutahadharisha sana kufuata mila na desturi za wasiokuwa sisi, yani wasiokuwa Waislamu. Ameyatahadharisha hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia dini katika mafundisho mbalimbali. Miongoni mwa mafundisho hayo ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tahadhari kupitia mafundisho hayo kututahadharisha sisi tusifuate mila na desturi za wengineo, kwa sababu hiyo ni hasara. Hadithi amepokea Abu Sa'id al-Khudri, yani imepokewa kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, iko ndani ya Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Pia imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, ameipokea al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak. Hadithi yenyewe inasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. La tattabi'un, na apa mtafuata sanana man kana qablakum, nyendo za waliokuwa kabla yenu, mtafuata nyendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bishibri, shibiri kwa shibiri, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, hatta lau salaku juhra dabbin, hata kama ikiwa watafuata wao wakaingia katika shimo analoingia yuru au mburukenge, la salaktumuhu, basi na nyinyi mngewafuata wao katika shimo hilo. Hata kama wao wataingia kwenye mapango, na nyinyi mtaingia huko, mtafuata mwenendo waliokuwa kabla yenu. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, qulna ya Rasulullah, tukasema yeye mtume wa Allah, alyahuda wan-nasara, yani tani alyahuda wan-nasara, unawakusudia mayahudi na manasara? Qala sallallahu alaihi wasallam, faman, kama sio hao. Mtume anasema kama sio hao ni kina nani? Ndio hao hao, mtafuata taratibu zao na mwenendo wao. Katika riwaya nyingine ambayo ameipokea al-Imamu al-Hakim kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, wa hatta law anna ahadahum jamaa imra'atahu bitariq lafa'altumuhu. Anasema kwa namna nyinyi mtakavyokuwa mnapenda kuwaiga watu hao, hata kama itafikia wakati mtu anataka kumjami mke wake na kukutana na mke wake barabarani, basi watapatikana katika nyinyi watakaowaiga. Yani kwa maana ya kwamba Waislamu watafika wakati wataona kwamba maendeleo ni kuwaiga watu wa kimagharibi, maendeleo ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu, ujanja na werevu na usasa ni kufuata mila isiyokuwa mila ya Uislamu. Itafika wakati mambo yatafikia kiwango hicho, kiasi ambacho sasa watu watafikia mikidari ya kukosa haya kama walivyokosa wao. Ikawa mtu sasa afikia kiwango cha mtu kumwendea mke wake barabarani, basi kuna watu watakaoona kwamba hilo nalo pia maendeleo. Wako watakaofanya hivyo kwa kupenda kuiga. Alimamu Nawawi rahimahullahu taala anasema, almuradu bishibri wadhirai wa juhri dhabbi atamthilu bishiddati almuwafaqati lahum fi lmaasi walmukhalafat. Makusudio na muradi wa Mtume sala salam kusema shibri, dhiraa, juhru dhabbi, muradi wake hapa anakusudia kufananiza kutokana na kuwafikiana sana na wao katika maasia na kukhalifu, la fil kufri, na sio katika ukafiri. Wa fi hadhihi mu'jizatun dhahiratun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na katika hili ndani yake kuna muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Faqad waqa'a ma akhbara bih, kwa sababu yametokea yale ambayo ameyaelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya yanapatikana kwenye kitabu Al-Minhaj Sharh Muslim ibn al-Hajjaj Cha Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, juzuu ya 16 au kurasa wa 189. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Jambo ambalo anatakiwa kulifahamu Muislamu ni kwamba al-a'yad, Idi, sikukuu katika mtazamo wa Uislamu ni ibada ambayo mwanadamu Muislamu anajikurubisha kupitia ibada hiyo kwa Mola wake Allah Jalla wa Ala. Ni ibada na si jambo tu kwamba limewekwa ni sherehe tu. La, Idi au sikukuu kwa Uislamu ni ibada na ni jambo ambalo mtu anajikurubisha nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana anatuelezea Anas bin Malik radhiyallahu anhu kama alivyopokea Imam Ahmad katika Al-Musnad, hadithi nambari 11750 katika musnad yake. Kadhalika al-Imam Abu Daud katika sunani yake hadithi nambari 1235 kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas anasimulia anasema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasili Madina, walahum yauman, na hali ya kuwa wao watu wa Madina wana siku mbili, yalabuna fihima, wanacheza katika masiku hayo, katika siku hizo. Watu wa Madina walikuwa na utaratibu wao kila mwaka, wana siku zao mbili hizo kila mwaka wanashereheka. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona watu wa Madina wakifanya hivyo, akauliza, ma hadhani alyawman, ni zipi hizi siku mbili tena, siku gani hizi? Akasema Mtume, qalu, wakasema watu wa Madina, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku hizi mbili sisi ilikuwa tukicheza katika wakati wa jahiliya, kabla ya Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, Allah tabaraka wa taala ameshawabadilishia kwa siku hizi mbili, amewapa badala ya siku nyingine mbili zilizo bora kuliko hizo. Hizi mmeondolewa, mmeletewa nyingine zilizo bora kuliko hizi, zimebadilishwa hizi. Yauma al-adha wa yauma al-fitri, nayo ni siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid al-Fitri. Hizi ni siku ambazo Allah tabaraka wa taala amewawekeeni nyinyi Waislamu mshereheke, mwachane na zile siku za kijahilia. Al-Majd ibn Taymiyyah rahimahullahu taala anasema, alhadithu yufidu hurmata at-tashabbuhi bihim fi a'yadihim, hadithi hii inafidisha, inatufahamisha uharamu wa kujifananisha na wao katika sikukuu zao. Liannahu lam yuqirrahuma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakubalia, hakuzikubali siku hizo.
Lam yuqirrahum ala al-eidaini, hakuwakubalia wao katika siku mbili hizi, sikukuu mbili hizi aljahiliyaini, za kijahilia. Wala tarakahum yalabuna fihima, wala hakuwaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam wacheze katika masiku hayo, ala alada, kwa ada yao, kwa kufuata ada yao. Waqal abdalakum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia amewabadilisheni nyinyi Allah tabaraka wa taala. Walibdalu yaqtadi tarka almubdal minhu, walibdalu yaqtadi tarka almubdal minhu, na kubadilishwa kunapelekea au kunahukumia mtu kuacha lile alilobadilishiwa na kulifanya lile ambalo amewekewa badala yake, kwa sababu la yajtamiu almubdal albadal walmubdal minhu, haiwezekani yakusanyika mahali pamoja jambo lililobadilishwa na ile badali yake ikawa vyote vimefanyika. Angesema basi mmeongezewa siku nyingine, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaambia kwamba mmeongezewa siku nyingine, alitowaambia mmebadilishiwa siku nyingine zilizokuwa bora zaidi kuliko siku hizo. Kwa hiyo sisi mbele yetu kuna masikukuu hayo yanaitwa masikukuu, na yamerasimishwa kiserikali na mujtamaa kwa ujumla kwamba ni sikukuu. Sasa Uislamu hautukubalii katika hili, unatuambia kwamba hapana, nyinyi sikukuu zenu zishapita, Fitri na Adha, hizo ndio sikukuu zenu. Mna hamu ya kushereheka, subirini mwakani, zitakuja sikukuu hizo. Na kila wiki mna sikukuu katika siku ya Ijumaa. Nyingine zote hizo hazitambuliki na Uislamu, na hasa zikiwa hizo zimebeba alama za kufuru na alama za maasia, ndio itakuwa kabisa hazikubaliki. Kwa hiyo wajibu kwa Waislamu kupitia masiku haya ambayo yako mbeleni, na wengi wamekuwa ni mubtalauna katika masiku haya, wamepewa mtihani katika masiku haya kwa kujiunga na wasiokuwa Waislamu katika kushereheka. Hatusemi kwamba watu wafanye fujo, wawapige wenye kusherehekea, la. Tunazungumza tu kwamba wewe haikuhusu, utambue kwamba wewe na familia yako huhusiki na jambo hili. Sasa kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Jambo la kwanza, siku hizi zipite kwetu sisi ni kama siku za kawaida, siku nyingine, iwe ni Christmas au mwaka mpya, kwa sababu kuna watu wengine wakishafika ule mwaka mpya wanakuwa na vichaa, wakapita barabarani wakapiga makelele, wakafanya fujo, wakapiga mabaruti, wakapeleka magari mbio, mapikipiki, wengine wakikimbia, wakichoma matairi, wakifanya hivi, yani ukichaa juu yake ukichaa. Na ukasikia balaa nyingi zikatokea katika siku hizi. Nini? Mwaka mpya. Mwaka mpya gani? Wakuhusu nini wewe? Nimeuona. Umeona nini? Jana na leo kuna tofauti gani? Jana jua lawaka, leo haliwaki. Lakini ule wehu wa kukosa maadili ya Kiislamu na kukosa misingi ya dini. Kwa hiyo mtu akawa hajielewi, afanya mambo ya kichaa kichaa, akiona kwamba eti yuko sawa na yuko na amepatia, kwa sababu watu fulani wafanya hivyo. Ule ukichaa wa kupenda kuiga. Kwa hiyo ipite kwako wewe, yapite kwako wewe masiku hayo kama siku nyingine tu. Hili ndio jambo la wajibu kwako wewe Muislamu. Jambo jingine, adamu tabaduli tahani. Kataa kabisa masala ya kupeana salamu za pongezi na kupeana hongera, walhadaya bihadhihi almunasaba, na kupeana zawadi kwa kupitia munasaba huu, maa almuslimin wa maa ghairi almuslimin, iwe ni pamoja na Waislamu, unapelekeana salamu za pongezi kuna Waislamu au na wasiokuwa Waislamu. Watu wakaandikiana kadi wakapelekeana kwamba hii ni kadi ya hongera na jamaa yangu mimi, yeye ana sikukuu yake, kwa hiyo nampelekea happy Christmas, nampelekea kadha. Huu ni unasara, si Uislamu. Na wengine wakatuma salamu kupitia vipindi mbalimbali katika redio au katika runinga, na wengine wakatumia SMS zao, simu zao, wakatuma maalumu kwa ajili ya kupongeza Christmas. Hili ni jambo haliko katika Uislamu. Kwa adamu tabaduli tahani walhadaya bihadhihi almunasaba maa almuslimin Wa ma ghairihim min ghairi lmuslimin. Haifai kupelekeana pongezi na hongera na kupelekeana zawadi, watu wakapelekeana zawadi ya maua na vitu gani sijui kadha. Haya mambo katika Uislamu hayapo, yanahesabika ni kufra, yanahesabika kwamba ni katika maasia, yanahesabika ni maasia. Anasema Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu Ahkamu Ahli Dhimma anasema haya yafuatayo: wa amma at-tahni'a bi sha'airi al-kufri al-mukhtassat bihi faharamun bil-ittifaq, ama kupeana hongera kwa kupitia shaairi na nembo za ukafiri zenye kuwahusu wao, almukhtasat bihim faharam bilittifaq, jambo hili ni haramu kwa maafikiano ya maulama. Mithlu an yuhanniahum biayadihim, mfano mtu kuwapa hongera na kuwapa pongezi kwa sababu ya sikukuu zao, wa saumihim, na funga zao. Fayaqulu mathalan idun mubarakun alaikum, idi yenye baraka kwenu nyinyi, happy Christmas, mfano maneno kama hayo. Fahadha in salima min alkufri, fahadha in salima qailuhu min alkufri, maneno haya ikiwa atasalimika msemaji amesalimika na ukafiri, fahuwa min almuharramati wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lissilib. Anasema huyu akisalimika na kufru, lakini atakuwa hakusalimika na jambo la haramu, kwa sababu haya ni katika mambo yaliyoharamishwa. Mfano wake inakuwa ni kama mfano wa mtu anayempongeza mtu mwingine kwa sababu ya kusujudia msalaba. Hongera bwana, umesujudia msalaba sana mwaka huu, hongera bwana. Akawa ampongeza kwa sababu fulani kasujudia msalaba. Ndio manzila yake hii. Bal dhalika a'dhamu ithma, bali mwenye kufanya hivyo ana madhambi makubwa zaidi. Wa ashaddu maqtan inda Allah, na anachukiwa zaidi mbele ya Allah, min atahniyati bishurbi lkhamri, kuliko kumpongeza mtu, kuliko yule anayempongeza mtu kwa sababu ya kunywa pombe. Yani yule anayempongeza mtu, hongera bwana, endelea tu na unywaji wa pombe, endelea tu, huyu madhambi yake ni kidogo kuliko yule anamwambia mwenzake kwamba hongera kwa Christmas. Huyu madhambi yake makubwa zaidi. Ibn al-Qayyim anaendelea asema, wa qatli nafsi, pia hata yule anayewapongeza watu kwa sababu ya kuua ana afadhali kuliko huyu anayewapongeza watu kwa sababu ya sikukuu za kikafiri. Wartikabi lfarji lharam, bali pia ana afadhali huyu mwenye kuzivunja na kwenda kinyume kwa kufanya madhambi ya kufanya uzinifu. Ana afadhali huyu anayempongeza anayefanya uzinifu, bwana hongera bwana, umefanikiwa. Huyu ana afadhali kuliko yule anayemwambia mwenzake hongera kwa Krismasi. Anasema wa imbulia arrajul, akaendelea kisha akisema wa umbulia arrajulu bidhalika fataatahu daf'an lisharri yatawaqahu minhum famasha ilayhim walam yaqul illa khaira wadaa lahum bitawfiqi wastasdid fala basa bidhalika wabillahi tawfiq. Lakini kama mathalan itatokea kwa mtu akapewa mtihani, ikawa mazingira anayoishi ni mazingira magumu, hawezi kudhihirisha Uislamu wake isipokuwa kufanya wao kuwafanyia mudarati watu wao, akawaambia tu kwa dhahiri yake kwa sababu ya kuogopea fitna fulani, la basa, kidogo huyu ana afadhali. Lakini wewe waogopea kitu gani? Kitu gani unachokiogopea au watafuta nini mpaka ukaingia katika shimo hilo? Kwa hiyo jambo la pili katika mambo yasiyofaa ni adamu tabaduli tahani, ni watu kuto kupeana hongera na kupeana zawadi kwa munasaba wa sikukuu hizo. Kadhalika jambo jingine ambalo Muislamu anatakiwa lifahamu, la yajuzu ta'tilu al-a'mal dhalika al-yawm, haifai mtu kuacha kufanya kazi katika siku hizo, la dirasa wala al-amal ar-rasmi wala al-khas, si kwa kusoma, kwa maana kwamba shule zikafungwa, madaris zikafungwa, leo watu hawaendi chuoni, hawaendi madrasa, nini Christmas ya kuhusu nini wewe? Na wewe Muislamu ukaacha kazi zako kufungua duka lako na shughuli zako, nini Christmas ya kuhusu nini wewe? Tunazungumza Uislamu wetu unavyotufunza. Usiseme kwamba serikali imepitisha kwamba hii ni sikukuu. Kwani imekulazimisha lazima utekeleze? Kadhalika.
Hata kazi binafsi na kazi rasmi hutakiwi kuziacha kwa sababu ya masikukuu kama hayo. Jambo jingine, la yajuzu litujari bai'u shay'in mimma yu'inu ala idhhari idi lkuffar, haifai kwa wafanyabiashara kuuza vitu ambavyo vitawasaidia makufari katika idi yao. Mtu akaona kwamba amepata mnasaba sasa hivi au amepata ndio msimu sasa huu wa kuuza maua, biashara kweli kweli, au kuuza nguo. La, asema katika Uislamu hilo pia halifai. Qala Ibn al-Hajj rahimahullahu ta'ala, la yahillu limuslimin an yabi'a nasraniyan shay'an min maslahati idihi, la lahman wala udman wala thawban wala yu'aruna shay'an walau dabba. Anasema Ibn al-Hajj, haifai kwa Muislamu kumuuzia mnasara kitu chochote katika maslahi ya dini yake. Siku za kawaida muuzie mtu yoyote, maadamu ni biashara ya halali, muuzie Mkristo, muuzie Myahudi, nunua kwa Mkristo, nunua kwa Yahudi. Lakini ukishaona kwamba hili lafungamana na ibada fulani na sikukuu na vitu gani, haifai kumuuzia, si nyama wala ngozi wala nguo wala hata kumuwazima japokuwa kipando. Nigei bwana kipando chako, kesho kuna mkesha, usimpe. Nataka kupeleka watoto bichi, usimpe. Wala yuaruna walau dabba, hawasaidi, hawaazimu japokuwa punda, wachilia gari. Kataja dabba ni mnyama. Idh huwa muawanatun lahum, kwa sababu kufanya hivyo ni kuwasaidia wao, ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, wa ala ulati lumuri min mani lmuslimina min dhalik, na wanatakiwa watawala wa Kiislamu wawazuie Waislamu juu ya mambo hayo. Haya yametajwa na Alimamu Ibn Hajar al-Haytami katika fatawa yake juzuu ya 4 ukurasa wa 238. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna mengi yametajwa na wanawachuoni juu ya masala haya ya kusherehekea sikukuu hizi za mwaka mpya na sikukuu za Christmas na mengineyo katika ayadul kufari wal mushrikin, lakini kwa kuchelea muda hatuwezi tukaendelea sana. Haya niliyofikisha yanatosha kwenu nyinyi. Kitu cha msingi ni kuyafanyia kazi, na jambo kubwa kabisa ambalo linatajwa katika kuwafuata watu hawa ni kwa sababu ya kujenga msingi wa alwala walbara, ambayo ndiyo dini, watu kupendana kwa ajili ya dini na kuchukiana kwa ajili ya dini. Haina maana kumfanyia dhulma kafiri ukamdhulumu eti kwa sababu ni Christmas utoke hapo sasa watu wamekusanyika kwenye mikesha yao, wenda wewe unakwenda kuwalipua, unakwenda kuwapiga, unawashambulia. La, dini haikufundisha namna hiyo. Huo sio utaratibu wa dini. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwafunze watoto wetu katika miji yetu na sehemu mbalimbali, katika majumba yetu, kwamba utaratibu huu hautuhusu sisi. Twenda zetu misikitini kama kawaida, kwenye madarasa kama kawaida, twenda shamba kama kawaida, twenda kwenye kazi zetu kama kawaida, ila kwenye kazi zao kwamba hapa sisi hatufanyi kazi, basi huna tena, huna budi, nenda shamba kwako, fanya shughuli yako, usijihusishe na jambo kama hilo. Wewe huhusiki, Muislamu. Kwa hiyo watu wakaanza kuandaa masherehe, wakaandaa hiki, wakaona wamepata munasaba wa kuuza pipi, wa kuuza kadha, wa kuuza hiki, wakaandaa sijui mapicnic na vitu gani. Wewe husika nini wewe Muislamu? Kwa hiyo wewe huhusiki na haya, na wahusu zaidi vijana, kwa sababu vijana ndio hawaelewi, na pamoja na wazazi wao ambao wanawaruhusu vijana hao na watoto hao katika mambo kama hayo ya batili. Kwa hiyo tuangalie kwa dini yetu sisi ni dini na hishma, ni dini na izza, na ina mafundisho yake na utaratibu wake. Tujaribuni kuuenzi Uislamu wetu na kuufuata Uislamu wetu, na ndani yake kuna izza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na insha Allah katika Jumaa alqadima tutaendelea na maudhui yetu ya tarbiyatul aulad. Wa hadha, subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa.